Kwaje mfuatiliaji wa hii channel ya Daizo Jasper au ya Producer Daizo bana, katika siku hii hapa naomba nikuonyeshe tena namna nzuri ambavyo unaweza ukazifanya backing vocal au chorus zisogee mbele ya mix. Okay, kuna baadhi ya watu wengine kwenye hila hapo linawapiga chenga sana, haswa mabigi, na wanashindwa kutengeneza kitu kika sound vizuri kwa sababu ya namna nyingine za hapa na pale kutokuelewa nini cha kufanya. Lakini pia ukiwa na plug nyingi za kutosha na zile za analog za kitambo waga zinasaidia sana kwa sababu zina push namna fulani hivi, okay? Bila kupoteza muda, naomba nikaribisha walionifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix au ya Producer Daizo. Wewe ni kama ni mgeni, basi nakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Ya ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia ukigusa alama ya kengele utajiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu hapa, okay? Bila kupoteza muda, tunataka tufundishane leo njia nzuri ya kuzifanya backing vocal zije mbele ya mix, okay? Kuna namna nyingine unaweza kumix ikasound vizuri solo, lakini utakapofika kwenye backing zinakuwa chini sana, yani zinakuwa hazijachanua kwanza, lakini pia hazileti ladha fulani hivi ambayo sisi tunaitaka tuipate katika sound za kisasa au sound za kileo, okay? Bila kupoteza muda hapa, ambacho tutakifanya hapa, sikiliza kwanza hapa. Sikiliza hapo. Nikija kutune hapa utasikia ina sound hivi.
Bwana Yesu.
Okay, sorry kidogo. Nilisitisha kidogo, kuna mtu alinicheki hapa. Tusikilize before ilikuwa na sound vipi.
Ni heri siku zote.
Aya, na play alafu baadaye nakuja kufungua hii hapa plug yangu alafu baadaye tuone utofauti kwamba je, vocals zitanyanyuka kuja mbele au zitabakiepo kuwa pale. Twende kazi.
Kumtegemea Bwana Yesu na kuenenda katika
Zikuwa hivi zinakuwa kama zipo kwenye kitwita fulani hivi. Ya, zinakuwa yani ziko kama kwenye cone speaker hivi, unaona?
nyayo zake.
Zimejibana. Nitakapowasha EQ hii hapa utaona kitu kitakuwa kinachanuka, kinakuwa na uhai, zinakuwa smooth. Sikiliza.
Ni mchunga mwema, ni heri siku zote.
Okay? To play it zikiwa kwenye beat. Hapa nimezima nani EQ yangu, sikiliza.
Bwana Yesu
Nikiwacha EQ
kwa kuwa yeye, kwa kuwa yeye
ona nikizima pale zinakuwa hazina maisha. Angalia, naenda kuwasha. Okay? Kuna plug nyingi tu ambazo zinaweza zikakutengenezea kuifanya vocal kwako nani backing zije mbele ya mix. Okay, kuna hii hapa nitaimute, lakini pia nitachukua kitu kingine. Ni plug ambazo zinapatikana katika bando la Nomad Factor, okay? Zinafanya vyema sana hasa upande wa nani? Hasa upande wa backing, yani zinakuwa na zinakupa ladha fulani hivi amaze, okay? Ladha fulani hivi amaze, zinakupa kitu kizuri. Zinakuwaga nyingi sana, majina yake waga yanafanana fanana tu hivyo. Lakini pia kuna hii hapa nayo, naomba tuicheki kwanza hapa tuione. Okay? Hii hapa utakuja kuchukua preset ya backing. Kuna preset ya backing hapa, ukiwasha tu hivi afu kasikiliza. Nikizima inakuwa hivi. Subiri kwanza tufanye hivi. Okay, naomba nifanye hivi, sorry kidogo. Okay.
Okay, hapo tumezima sasa. Unaona zinavyo sound zinakuwa chini sana, zinakuwa hazina uhai fulani. Nikiwasha hapa
Na kuenenda.
Angalia hapa nawasha na kuzima, jicho lako likae hapa penye kuzima na kuwasha, alafu baadaye na masikio yatayarishe kuwa yanasikia. Angalia.
Yeye, kwa kuwa yeye.
Ngoja nizime solo isije katuchanganya. Okay. Ni hivyo tu, unaweza kunyanyua voko zako hivyo backing, ukazinyanyua kwa style hii hapo. Zipo plug maalum ambazo zinaweza zikakusaidia, kwa sababu kama uliweka EQ ukatengeneza ukamix uka na nini compressor kila kitu nini, okay, lakini ukawa bado nani voko zako zipo chini sana. EQ ni kila kitu. Kuna EQ ya kutoa nani zile frequency mbovu na baadhi ya noise na vitu ambavyo vinaleta shida, lakini pia kuna EQ ambayo itakusaidia kuzifanya voko zako zichanue vizuri kabisa, zisound kila voko ikae kwenye nafasi yake. Okay, ni hizi hapa plug zipo nyingi tu, ila mimi leo nazungumzia plug ambazo zipo katika plug katika wave katika bando la Nomad Factory. Okay, bando nalipateje hilo? Kama huna basi ni cheki kwa namba yangu pale tuweze kufanya namna fulani hivi uweze kuipata. Hii hapa no, ina bando lake ila hapa la Nomad Factory. Hii hapa Nomad Factory. Ziko plug nyingi sana, of course unaweza ukamix zote hizi hapa, unaweza ukamix ukapiga mastering fresh tu, nyimbo ikaeleweka vizuri bila shida kabisa. Okay? Mimi mpaka pale sina la ziada. Ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix au Producer Daizo. Okay? Wanahitaji plug hapa basi wanicheki kwa namba yangu inayopita pale tuweze kufanya biashara kwa uaminifu kabisa. Okay, shilingi 6500 unaipata popote pale ulipo na kutumia. Hii hapa nani Nomad Factory ikakufanyia vitu vikubwa sana, lakini bado utaendelea kuifanyia kazi Nomad Factory